Kwamba ni Mungu aweke hekima yako ndani yako, uwaheshimu wazee. Na shida moja ilianzia kwa rais wetu ni wakati tu ambapo sasa alimpiga mzee kofi, yule mzee ambao walikuwa wananini na yeye alikuwa anaitwa Chesire, yule mzee ambao alikuwa anagombania naye alimpiga kofi akiwa kijana mdogo sana. Nafikiri kuna laana fulani ambaye ilimshika kwamba haogopi wazee. Kwa hivyo naomba kwamba ni vizuri tu kwamba kama anaweza kutembelea wale wazee wa Kalenjin, wakae nao chini na wamwambie haya mambo ita namna gani, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo pia yanahitaji kwamba busara za wazee, maneno ya wazee ambao wanaweza kumsaidia na wampe hekima. So nafikiri anahitaji pia hekima ya wazee, akae na chini na wazee na wampatie mwongozo na wampatie pia hekima.
Hello guys, is a girl hii na tuko ndani ya Peninah Rasugu Media. So guys, jana tumeona mambo imechemka pale kwa mitandao sana ya Ruto na Gachagua wametusiana pale, na leo hii tumetafuta Bishop Israel Yohana aweze kuzungumzia haya maneno, maanake tumeona watu wengi sana wamelalamika kwa sababu ya president kubishana na Gachagua. Karibu sana Bishop.
Asante sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambaye ametupa. Na wewe unayenitazama kwa mara ya kwanza, karibu sana na tuweze kuendelea moja kwa moja katika mjadala huu. Mimi nitajieleza vizuri. Mimi naitwa Bishop Israel, mimi ni mshauri wa mambo yote ya kiroho na mambo ambayo yanayotukia, na pia mwongozo wa Mungu katika mambo yanaendelea, hata kama ni ya siasa, mimi napenda mwongozo wa Mungu. Mungu anataka namna gani? So tuacha tuzungumzie habari ya jana kwamba tumeona rais wetu na aliyekuwa makamu wa rais wakibishana kurushiana cheche za matusi. Nitazungumza jambo la kwanza, nazungumza kama mimi na kulingana na ile hekima Mungu amenipa kwamba tukisoma katika kitabu cha First Kings chapter 3 verse 5 to 12, naona kwamba Mungu alimwambia Suleimani, omba kile utakacho nami nitakupa. Kwa hivyo tunaona kwamba Suleimani katika uongozi wake hakuomba utajiri na wala hakuomba mambo makubwa, lakini alimwambia Mungu, nataka hekima. Na Mungu akamwambia umeomba kitu ambacho ni bora, na Mungu akampa hekima, na ile hekima aliyompa Suleimani aliongoza kwa hekima na akapata kibali kwa watu. Mtu kama mfalme, anazungumzia mfalme, pia hata rais ni mfalme wa nchi. Kila mfalme kile kitafanya kwamba atawale na watu wampatie kibali ni ile hekima ambayo itakuwa juu yake. Na mfalme yote anapokosa hekima, ina maana kwamba hata heshima huwa inatoweka kwa mfalme. So tunaangalia kwamba na kitu kinaitwa hekima. Hekima imepatiwa kila mfalme, sharti awe na hekima. Anapoongea sharti awe na hekima. Na ndio naonanga kwamba mambo yanapo haribika, wafalme huwa wanakutanika pamoja, walafu wanashare ideas na kila mtu anatoa hekima yake na hekima yake. Wakati ambapo 207 mambo iliharibika hapa Kenya, tuliona wafalme wengi walikusanyika pamoja na wakaja hapa nchini, na kila mtu akatoa hekima yake na amani ikapatikana katika nchi hii ya Kenya. So tunaona kwamba mfalme bila hekima uongozi wake unatiliwa shaka. Tunamwona kwamba rais wetu ni mtu ambaye ni rais wetu kwa sasa, hatumkani maanake Mungu aliruhusu aingie mahali pale, hata kama ni watu walimchagua na wakasema tunamtaka, Mungu aliruhusu akae mahali pale na kwamba kamtia mafuta kwamba awe mfalme wa nchi ya Kenya. But kuna mambo ambayo mimi nitazungumza na nazungumza kama mimi, kwa sababu jambo la kwanza rais wetu alipoingia kwenye ufalme huu aliingia kwa nakiwa amebeba Biblia mkononi, Na wakati alipokuwa amebeba Biblia mkononi, ilikuwa kwamba ahubiri anini, kwa sababu ile Biblia ndio ilimuingiza mahali pale, makanisa ndio ilimuingiza mahali pale. Kwa hivyo Biblia ilikuwa impe mwongozo. Utawala wake ulikuwa mwongozo mkubwa utokane na Mungu. Kwa hivyo Biblia ndio ilikuwa mwongozo wake. Lakini alipoapishwa hivi, ile Biblia alishika mkono, alipoiweka chini, mahali aliweka chini alisahau. Hayo ndio makosa makubwa alifanya, kwamba mahali aliweka Biblia alisahau na akaanza kuwa nabii, kazi ambayo hakuitwa na Mungu. Kwa sababu jambo la kwanza tumeona kwamba rais baada ya kuchukua uongozi mara moja alifanyika na akachukua kiti cha unabii. Yeye ni kutabiri. Mnajua nabii anatabiri kuhusu mambo yajayo na yale mambo hata kutimia kwake, yani hamjui atatimia lini, lakini kazi ya nabii ni kutabiri na kutabiri. Kwa hivyo tumeona alipoingia pale alianza kutabiri kutakuwa na mabarabara, kutakuwa na nini, sijui kuta mama mboga, sijui atafanya namna gani, sijui bodaboda. Alianza kutabiri, kutabiri, kutabiri na ametabiri utabiri mwingi sana. So alipoingia pale yeye alifanyika, alijiteua kuwa nabii na akaanza kutabiri utabiri. Na utabiri wote aliotabiri, nafikiri kwamba hakuna utabiri hata unabii mmoja umetimia, hata moja. Maboda mama mboga, tuliona mbaada ya mama mboga kwamba badala ya kufaulu, mama mboga wale walikuwa wanafukuzwa sasa sokoni, mahali ambapo wanauza kunawekwa vibanda ambazo ni za serikali. Akatabiri akasema gas itakuwa shilingi 300, na utabiri ule bado tunangoja gasi mtungi kuja shilingi 300, bado tunangoja ikufike shilingi 300. Akatabiri mambo mengi mengi sana. Akatabiri kwamba mbolea inaenda kuwa shilingi 2500. Na tumeona hata mimi mwenyewe saizi ninapozungumza nazungumza kama mkulima wa Trans Nzoia. Lakini ukweli ni kwamba hakuna mbolea ya shilingi 2500. Hakuna. Hakuna mbolea ya shilingi 2500. Mbolea tunayonunua sasa ni shilingi 6000. Na wale wanaonunua shilingi 2500 sijui ni watu gani, kwa sababu nao unapoenda kuna kikundi fulani cha mabrokers ambao most of them ni watu wa kutoka kabila moja, na mimi siwataji, ni watu wa kutoka kabila moja ambao wanaenda wanachukua ile mbolea wote, alafu wanaanza kuuzia watu shilingi 6000. So unaona kwamba sasa hiyo ilikuwa 2500 ilikuwa ni ya kufaidi baadhi ya watu wachache, matajiri wachache. Kwa hivyo katika nchi ya Kenya unaona kwamba nao ni ya kumfanya tajiri azidi kuwa tajiri na masikini azidi kuwa masikini kabisa. Na tunaona tangia tu aingie mahali pale, mwananchi wa kawaida maisha yake yamekuwa magumu zaidi na zaidi na zaidi, na matajiri wanazidi kuwa matajiri. Na kama kuna bunge ambalo limekuwa fisadi sana katika karne zote tumekuwa nalo, ni bunge la sasa. Sababu bunge la sasa wanategemea ni nini kimewekwa mfukoni mwao, na kile kimewekwa mfukoni mwao ndio sasa wanajadiliana kulingana na kile ambacho kiko mfukoni mwao. Sasa bunge la sasa si kupitisha, wanapitisha miswada. Bunge la sasa kile kiko ni miswada yote inapoenda bungeni, inapopitishwa haitekelezwi. Na miswada yote, hakuna mswada saizi kwa bunge huo unapitishwa, unatekelezwa. Unapopitishwa, unapofika kule mbele unatupiliwa mbali, kwa sababu wabunge wote matumbo yao yana kitu. So rais wetu, kuna mambo ambayo yameendelea kwenye mitandao. Tumeona kwamba kuna matusi imekuwa mahali pale, na rais ambaye ni rais wetu, kile tunakuombea ama kile ambacho nakushauri kama mtumishi wa Mungu, ninakuombea Mungu akupe hekima, hekima kubwa sana ya kusonga mbele, kwa sababu katika kiwango chako si kiwango cha matusi, katika kiwango chako si kiwango cha kukubishana. Wewe uko mbali sana kubishana na watu, uko mbali sana kubishana na watu kuhusu mambo ya familia. Tumekuchagua ili utuongoze, tumekuchagua ili utufanyie maendeleo, tumekuchagua ili nchi ya Kenya iende. Nafikiri kwa sasa, nafikiri ni wakati mzuri kwamba rais wa Kenya, nafikiri mahali ambapo naomba hekima ya Mungu ishuke juu yako, na zaidi ya zaidi kwamba nahitaji maombi.
Nahitaji maombi kwamba waliokuteua na kumwagia mafuta pale ni vizuri kuwaita ofisini na waambie kwamba niombeeni, hata mimi mwenyewe nahitaji maombi, kuombewa.
Yeah, Bishop, tumeona Rais Museveni anaomba Wakenya waweze kurudisha Ruto 2027, manake anasema mkimrudisha mtafika Singapore. Una maoni gani hapo?
Mtu anaitwa Museveni, jambo la kwanza, na nikasema mara kwa mara, Museveni kila kitu anachoongea huwa ni kuota anaota. Maana miaka ya Museveni nafikiri kulingana na miaka yake, na siwezi kumlaumu kwa sababu miaka ya Museveni sasa ni miaka ya kukaa chini na aote ndoto, na unajua kwamba ndoto hazikuangi reality. Na wazee inapofika mahali pengine nawaelewa tu kwa umri wake, huyo mzee ni ndoto anaota, na usichukulie mambo yake serious sana, kwa sababu ni ndoto anaota. Kwa hivyo mambo ya Museveni tusiyachukulie serious sana, kwa sababu kwa umri wake ndoto ndio nyingi zinazotawala katika maisha yake. Maono aachie vijana, maono ya kwa vijana, na wakati kama huu ni vizuri kusikiza ndoto, lakini ndoto nafikiri ndoto mara mingi kwamba ndoto huwa hazitimii. Ndoto hazitimii, ndoto nyingi hazitimii. Lakini maono yanatimia kwa sababu mtu yule ambayo yuko anachimilia maono yake kulingana na miaka yake, na anapoyachumilia maono yake Mungu anatimiza.
Mambo inazidi na kuchemka hapa kwa mtandao, manake Gachagua amesema atalipua kila kitu. Manake ako na evidence ya Rais Ruto na watu wanasema Gachagua anafanya mambo mazuri, anafafanulia watu Rais Ruto kitu anafanyia Wakenya. So we kama bishop, askofu, we unaambia Gachagua nini?
Jambo la kwanza wanasema kwamba fahari wawili wapiganapo ziumiazo ni nyasi. Gachagua na Ruto wameishi pamoja, wamekula sahani moja, wametembea pamoja, wanajuana vizuri. Kila mtu anajua weakness ya mwenzake, kila mtu anajua uchi wa mwenzake. Hivyo sasa Gachagua ataongea kile ambacho anachofahamu. Na siwezi nikaingilia mambo ya Gachagua kwa sababu hawa wawili leo unaweza sema Gachagua ni mubaya, na kesho yenyewe ukute kwamba hao watu wamekaa meza moja wanakula. Kwa hivyo sasa na jinsi walivyokuwa pamoja wakatembea pamoja, na unasikianga siasa ni mchezo mbaya, siasa ni mchezo mbaya. Siasa, mwanasiasa yeyote ni kama mchawi. Kwa hivyo sasa mimi nitasema hivi, kuna mambo ya Gachagua na Rais Uhuru, hao watu waliketi pamoja na wanajuana vizuri vizuri, kila mtu anajua story ya mwingine. Lakini kile ambacho mimi tu ushauri wangu mimi nitakapotoa kwamba watupe mwongozo. Gachagua wape watu mwongozo. Rais ulioketi kwenye kiti pia tunahitaji mwongozo wako, na muda umefika, muda unafikiri kwamba muda unazidi kuyoyoma, tutabaki pale katika unabii. Nafikiri unabii una kiwango chake. Nataka kuona kwamba unabii uliotimia, uliotabiri rais, tunataka kuona kwamba unabii ukitimia sasa, ya kwamba mabarabara yatajengwa, sijui nini itajengwa, sijui tumetenga. Ile kilichotenga, ule unabii wa kusema tumetenga, nafikiri sasa tunataka tuone matokeo yake. Na Gachagua pia ni vizuri kwamba awape Wakenya mwelekeo. Kwa hivyo yeye amekaa na rais anamuelewa vizuri. Kwa hivyo anapozungumza, nifikiri ni vizuri anapozungumza apatie watu mwelekeo ambao ni wa kufaa, ambao watawasaidia kwa uchaguzi ujao.
Sasa nafahamishwa yule msichana, jana tuliona Rais Ruto ameweza kusema kuna msichana alitiwa mimba na Gachagua, na yule msichana after bibi yake akajua, yule msichana akaolewa. So sasa tumeona Rais Ruto ametumana Gachagua ashikwe kwa sababu ya hiyo kesi.
Kuna kitu kimoja nasema hivi, hawa watu wote walipokuwa katika uongozi, mambo walikuwa wanafanya pamoja, mauaji walikuwa wanafanya pamoja. Kwa hivyo sidhani kwamba wakati wametofautiana sasa ni wakati wa kulipishana kisasi. Nafikiri wakati huu hawasi wa kulipishana kisasi.
Tunaangalia Rais Uhuru alikuwa mahali pale na hakuweza kulipisha kisasi chake kwa Rais Ruto alipokuwa makamu wa rais. Na tumeona kumekuwa na uhasama mkubwa sana kati ya Rais Ruto na Gachagua. Na mimi nasema mambo mengine, nitasema kwamba kuna msemo unasema kwamba apandacho mtu ndicho avunacho. Nafikiri kwamba wakati Rais Uhuru alikuwa katika uongozi, rais aliyoko sasa hakumpatia nafasi ya kuongoza vizuri. Nafikiri alimpa matusi ya kila aina, alimpa maneno ya kila aina, lakini hakuwahi kulipisha kisasi. Kwa hivyo nasema kwamba wakati kama huu, wakati si wa kulipisha kisasi, si wakati wa kuchukua mambo ya kitambo na kuyafanya sasa yakuwe kama sasa ni kampeni. Tunahitaji hekima kubwa kwa rais, afanye kampeni kwa hekima yake, na atakapofanya kampeni kwa hekima, kuna wale watafurahishwa na hekima yake na watampatia kura. Na iwapo sasa itakuwa ni mambo ya kulipisha kisasi, basi tutakuwepo na shida kubwa, kwa sababu sasa utakuta kwamba atakaye kaa keti kwenye kiti atakuwa ni mtu wa kulipisha kisasi. Na sasa tunaomba kwamba kisasi kile ni kinachangia umwagikaji wa damu. Mimi nitasema kitu kimoja, walipokuwa pamoja na Gachagua hakutawala vizuri, walitawala kwa maovu mengi sana. Na sasa wakati walipokosa kuelewana, nasema si vizuri sasa kutumia sasa utawala wake kulipisha kisasi kwa Gachagua. Nafikiri sasa, na jambo la kwanza tunapoelewa kwa sasa, Gachagua nafasi ambayo amekalia kwa Wakikuyu sasa ni kama vile Raila alikuwa amekalia kwa sababu kwa Wajaluo. Sidhani kama kumshika Gachagua kutaleta amani. Kumshika Gachagua kwanza kutaleta mauaji mengi sana, na nafikiria ni vizuri sana rais kwa sasa akae chini na awazue Kenya iko wapi, Kenya hii ameifikisha wapi, na saizi anaipeleka wapi. Kama ni Singapore hii tulipoanza Singapore, atuonyeshe barabara moja ya kuelekea Singapore, tujue kwamba tunaelekea Singapore. Lakini alitabiri Singapore na nikwambia kwamba alianza kama nabii na akatawala na akaahidi watu habari, akatabiri habari ya Singapore. So kama alitabiri habari ya Singapore, tunataka tuone ishara ya kwenda Singapore, na nafikiri kwamba tutafurahi. Lakini zaidi ya kwamba ni ajue kwamba kama ni Mungu aliyemweka mahali pale, Mungu yule yule tu ndiye atakayemtoa mahali pale. Kama ni watu walimweka mahali pale, samahani kwamba kwa msemo nimesema kwamba kama ni watu walimweka mahali pale, watu the same same people ndio watamtoa. Na kama ni Mungu alimweka mahali pale, basi Mungu atampigania. So lakini kwa macho yetu tunaona kile chochote kinachoendelea, kwa macho yetu tunaona everything ambacho kinachoendelea mahali pale, na natumai kwa sasa watu wamefunguka macho, na vile wamefunga macho, nafikiri kwamba watapata direction ambavyo watakavyoenda, lakini zaidi kwamba tunaombea nchi ya Kenya. Zaidi ya mambo yote tunaombea nchi ya Kenya. Mungu atawale nchi ya Kenya hii, Mungu arejeshe nchi ya Kenya hii, na uongozi wa sasa tunahitaji Mungu aweze kuingilia, kwa sababu mahali ambapo uongozi umefikia sasa, tunahitaji Mungu aingilie katika nchi ya Kenya.
Yeah, Bishop, hapo jana tumeona daktari wa Nairobi Hospital ameweza kushikwa juu ya kutoboa siri. Una maoni gani hapo?
Oh, nafikiri kuna kitu kimoja mimi nitazungumzia kwamba hata kitambo, nyakati za kitambo, wazee walikuwa wanaheshimiwa sana, na nafikiri katika kuheshimu wazee ilikuwa inafanya kwamba watu wanaishi miaka mingi. Lakini kuna mahali moja tu nitamkosoa rais kwamba ni kutowaheshimu wazee. Kwa hivyo rais, ombi langu tu kwamba ni Mungu aweke hekima yako ndani yako, uwaheshimu wazee. Na shida moja ilianzia kwa rais wetu ni wakati tu ambapo sasa alimpiga mzee kofi, yule mzee ambao walikuwa wananini na yeye alikuwa anaitwa Chesire, yule mzee ambao alikuwa anagombania naye alimpiga kofi akiwa kijana mdogo sana. Nafikiri kuna laana fulani ambaye ilimshika kwamba haogopi wazee.
Kwa hivyo naomba kwamba ni vizuri tu kwamba kama anaweza kutembelea wale wazee wa Kalenjin, wakae nao chini na wamwambie haya mambo ita namna gani, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo pia yanahitaji kwamba busara za wazee, maneno ya wazee ambao wanaweza kumsaidia na wampe hekima. So nafikiri anahitaji pia hekima ya wazee, akae na chini na wazee na wampatie mwongozo na wampatie pia hekima. Na unajua sasa sio wakati wa kujipiga piga kifua, ni wakati ambao pia unahitaji wazee wakae karibu naye. Babu, kwa mtazamo wangu, mzee kama huyo miaka 83 ni aibu sana, ni aibu sana kijana mdogo kumweka ndani, mtu ambaye anaitwa mtoto wake kumweka ndani. That is a curse. That is a curse, na ni mambo moja ambayo yanachangia mambo kuenda vibaya, kwa sababu unapokosa kuheshimu wazee, basi uongozi wako unaingiwa dosari. Aha.
Ushauri wa mwisho kwa President na Gachagua.
Ushauri wangu wa mwisho kwamba mimi na maneno mawili tu. Rais tunamwombea hekima, atawale kwa hekima. Naye Gachagua pia naomba kwamba aweze kupatia watu mwelekeo. Apatie watu mwelekeo. Wote ni viongozi, kulikuwa na rais na makamu wake. Kwa hivyo watu ni watu ambao wanaheshimika wote, kwamba rais kikubwa ni Mungu ampe hekima, atawale katika hekima. Naye Gachagua ni vizuri pia wape watu mwongozo mzuri na wape direction ya jinsi ambavyo uchaguzi mwingine huu utakavyoenda. Si wakati wa watu kupiga kifua, kujipiga kifua. Watu wanataka kujua tunaelekea wapi, tujue kwamba tunaelekea Singapore ama tunaenda kusink hapo. So ni vizuri kwamba tujue kwamba tunaenda kusink ama tunaenda Singapore. So mi nasema kwamba tu ni vizuri kwamba watupe mwelekeo. Ndio.
Ya, kuna watu wanakutazama hapa wangependa kukufikia, unapatikana wapi?
Yes, mimi napatikana, mimi niko wazi, niko mji wa Nairobi. Mimi ukitaka kunipata nambari yangu iko pale, lakini kwa ushauri wa kiroho usinipigie kwa sababu ya siasa. Mimi natoanga tu mwongozo na mapenzi ya Mungu yako namna gani. Kwa mapenzi ya Mungu ni Kenya hii, kwamba watu wamrudie Mungu. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Nasema kwamba zaidi ya kupeana hiyo namba kwamba tuko na foundation ambayo kwamba tunasaidia watu kule kwa slums, inaitwa Peninah Rasugu Foundation. Na uko mahali pale labda ungetaka kusaidia mama pale, ungependa kuwasaidia hata na unga paketi moja ama bando moja ama bando mbili, ungependa pia kuwasaidia na nguo, mavazi, utakuwa na nguo zako utumii, ungependa kuwapatia, ni vizuri. Unajua kuna watu wengine wananiambia Bishop, niko na nguo nataka kuwasaidia watu, baada ya kuambia walete, pia wengine wanaanza masharti mengi. Oh, sijui niko na shamba nataka niuze, nitafutie mteja. So jambo la kwanza kazi yangu ni ya kuhubiri. Kazi yangu ni ya kuhubiri na kufanya kazi ya Mungu. Saizi mimi siuzi mashamba na mimi sifanye kazi ya ubroka, mimi nafanyia Mungu kazi. Kwa hivyo kama unataka kutusaidia na nguo, tusaidie na nguo bila masharti yoyote. Kama unataka kutusaidia chakula, tusaidie bila masharti yoyote, kwa sababu yale masharti si mapenzi ya Mungu. Na mahali ambapo kuna masharti, hizo nguo nafikiri inabidi kwamba tuzikatae, kwa sababu sitakusaidia kuuza mashamba yako ndio tuletee manguo. Hiyo sio kazi nimeitiwa kwa kuuza mashamba. Mimi nimeitiwa kazi ya kuspread good news. So Mungu awabariki. Shalom, shalom.